Tumia au ushawahi kusikia kuna mtu ambaye ametumia au kumuona?
Mimi kutumia 4A9 kiufupi sijawahi, lakini kuna marafiki zangu wengi tu ambao wametumia hizo dawa za 4A9 na Mungu anawasaidia wamepona.
Kati ya hao ambao waliotumia kuna mmoja ambaye unaweza ukajua labda alikuwa anasumbuliwa na shida gani?
Ndio, alikuwa na uvimbe, maumivu ya tumbo, yani uvimbe wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo alitumia dawa za mitishamba za hizo za 4A9 akafanikiwa akapona kabisa.
Kwa hiyo maendeleo yake sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza yapoje?
Maendeleo ni mazuri, maana hata kule alikuwa anashindwa, ila saizi Mungu yani tuseme mwaka jana ile mpaka sasa hivi sijasikia kwamba analalamika tena tumbo au kitu chochote kwenye mwili wake, yani uko strong.
Kwa sasa hivi tunaweza tukampata mmoja kati ya watu hao tukazungumza naye au hayupo hapa?
Kumpata itakuwa ni changamoto kwa sababu tunajua bro, maisha sasa hivi yamekuwa tofauti tofauti. Mtu leo kila mtu anaenda kutafuta riziki anapopajua yeye. Lakini mimi kifupi tangu mwaka huu uanze sijakutana naye, ila tunawasiliana tu kwenye simu. Lakini kumpata hivi kwenda kumuhoji kufanyaje inakuwa ni changamoto. Ila kiufupi mimi ndo rafiki yake ambaye nilikuwa natembea naye muda mwingi. 4A9 imemsaidia kwa 100%.
Kuna utofauti gani sasa ambao wewe unauona kati ya tiba hizi asili kama 4A9 na tiba za kimagharibi, hizi tiba za kihospitali?
Utofauti wa tiba za asili na za hospitali, naweza nikasema utofauti upo ni mkubwa. Kwa sababu magonjwa ya tiba ya magonjwa ambayo hospitali yalikuwa, kwa mfano uvimbe labda kwenye tumbo, ukienda hospitali anakuambia bwana inatakiwa labda ufanyie operation labda nini, unakuta labda gharama labda 300,000 400,000, mtu unakuwa una. Ukiwaelekeza wanakuambia basi tukupe vidonge ambazo vinaweza vikatuliza, ujivute nguvu, utakapopata hiko kipato cha kufanyia operation unaweza ukaleta tukakufanyia operation. Lakini ukija kukaa huku kwenye media unamsikia Dr. Msigwa au 4A9, ukampigia simu ukampa maelekezo, yeye akwambia habari za operation, anakuambia bwana hilo tatizo lako ukitumia dawa ya mitishamba unaweza ukapona kabisa. Kwa hiyo unajivuta nguvu, unaenda unakutana naye, anakupa dawa za mitishamba. Uvimbe ambao ufanye operation hospitali, lakini kwa Dr. Msigwa au 4A9 unakuta tatizo linakuwa limeisha. Kwa hiyo tofauti wake ni mkubwa kama huo nilokuelekeza hapo.
Timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Je, wewe ushawahi kuona kuna timu nyingine tofauti na timu hii ya 4A9 ya Dr. Msigwa kupita kutembelea wananchi kuchukua maoni tofauti tofauti?
Mimi kifupi kwanza naweza nikasema nimpe hongera Dr. Msigwa. Naona hii itakuwa ni fursa ya kwanza kuona watu wakitembelea mtaani kusikiliza matatizo mbalimbali. Lakini ukiacha tofauti na hapo, sijawahi kusikia na wala sijawahi kuona mpaka nafikisha umri huu kuona kuna tiba ya asili mtu anapita mtaani na kuhoji na kusikiza malalamiko ya watu. I say itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana Dr. Msigwa, na aendelee na moyo huo, na hata kama nyinyi mnaopita mtaani basi mngeongezeka, mngekuwa wengi zaidi, ili matatizo yako mengi bro, kwa nyinyi hapo hamtoweza, ila mngekuwa wengi mawakala na nini, kwa hiyo matatizo yangekuwa mengi, watu wangekuwa wanasolviwa kwa wakati na shida zingine zingekuwa hamna.
Wewe hapo kuna tiba yoyote ya asili ambayo umeshawahi kutumia kwa mpaka hivi sasa kwa umri wako?
Yani tiba za asili za Dr. Msigwa au za 4A9 sijawahi kutumia, lakini nimetumia dawa za asili. Kwa mfano unaweza ukawa na maumivu ya tumbo au ngili au nini, unakunywa tu dawa za mitishamba ambazo unapewa tu na wazee ambao, kwa hiyo unakuwa umepona kabisa na tatizo linakuwa limeisha. Kwa hiyo naiamini sana dawa ya asili kwa sababu mimi miongoni mwao nishawahi kutumia, japokuwa sio za Dr. Msigwa, za Uswahilini, lakini niliweza kupona.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Nashukuru sana.